Mnapitia matatizo ya watu kuchukua waume zenu au wake zenu. Pengine mtu amechukua mume wako au mke wako isivyo halali, au labda kuna watu wawili ambao ungependa waendelee kukaa pamoja, labda kuna matatizo ambao wanasababisha wanapokuwa pamoja. Ni jambo ambalo unataka kulisababisha, unaona kama ni vizuri, unataka kuwatenganisha. Kama kuna watu wawili wanaenda pamoja kwa njia ambayo wewe hungependa na pia si halali, na unataka kuwakosanisha ili bila wewe kuingilia kati, unataka tu kuwakosanisha. Ni side chick, unataka agombane na huyo mume mwanamume ambaye ameshikana naye wawachane. Ni binti yako ameshikana na kijana na una haja ya huyo kijana, hutaki huyo kijana ashikane na binti wako. Au ni marafiki wawili wa kike ambao ungependa urafiki wao uendelee, unaona kama wameshikana urafiki mbaya. Ni mke wako mtu amemchukua na ameibiwa kwako, unataka wakosane akurudie. Ni kijana mtoto wako ameshikana na wale watu ambao ungependa ni marafiki wabaya, ungependa waendelee na urafiki wa aina hiyo. Asa hii recipe nakupatia ni very simple. Tafuta chupa kama hii, uweke maji ndani. Maji yale utaweka ndani itakuwa maji ya mvua, maji ya mvua ambao imenyesha ikiwa na upepo. Mvua inaponyesha ikiwa na upepo na pia ina umeme, ina upepo, ile mvua ambayo ina si tulivu, sio mvua tulivu. Nadhani unaelewa kile nasema. Mvua ikinyesha siku yoyote katika siku 7 za wiki, siku ile yoyote ambayo unaona hii siku mvua imenyesha na si ya sawa, ina kelele, ina tanda, maupepo, umeme, papa papa papa, vitu kama hizo. Chukua maji yanayotokana na mvua ile, alafu uweke kwa chupa kama hii yenye iko na kifuniko, alafu andika majina ya hao watu wawili ambao unataka wapigane wao wenyewe, wabebeane mafimbo, wabebeane visu, wakatane mapanga wenyewe. Waandika hayo majina mawili ukitumia kalamu nyekundu, alafu weka hayo majina mawili pamoja, ya kunje, uyaweke katika hiyo chupa. Alafu jambo la tatu, tafuta pilipili ya kawaida, aka kekundu kameiva vizuri, hizi za kawaida zinapikiwa chakula. Sasa hiyo pilipili kakiwa kameiva kekundu, chukua 7. Vibonde bonde vyote vikiwa, iwe ni ile imekauka ama iwe ni mbichi, ponda ponda, alafu uweke ndani ya hiyo chupa, alafu funge, useme vile unavyotaka wapigane. Ongea na chupa, Nena vile unavyotaka wapigane, wakatane mapanga, warushiane makonde, wafukuzane na wasirudiane tena. Urafiki wao uishie hapo, wasionane mmoja na mwingine. Panda katikati ya roho ya uadui, watenganishe. Ukishamaliza kufanya hivyo, basi ngojea siku 3, nenda ukaakishe moto mahali popote unaona, kusanya nyasi mahali, choma, alafu tupa hii kitu ndani, iungue ndani mpaka maji yale yamwagike. Utayaona yale hujaiona. Watu wale ambao umetaka watawanyike, watatawanyika kiasi ya kwamba hata utakuwa na huruma. Hiyo ni recipe ya kusaidia ninyi ambao grupu zinaungana pamoja zikikuletea shida na ungetaka kutawanya hizo grupu au wapendwa wako. Mpendwa wako ameshikana na mtu ambaye unahisi huyu ni adui, unaweza ukamwondoa pale. So hilo ndio jambo utafanya na Mungu atakusaidia kuwatenganisha. Wao watabebeana mapanga na wakosane bila kujua kwamba ni wewe uliyepeana hilo ombi. Mungu akubariki, nenda akafanye hivyo. Asante.